Naam, natumaini mzima buheri wa afya mtazamaji. Hii ni Global TV Sport. Leo katika Global TV Sport utakuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nitakujuza mengi yaliyokuwepo kwenye ligi kuu bara. Yanga imezidi kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wake wa ligi kuu bara baada ya kuwafunga wagonga nyundo wa Mbeya, yani Mbeya City, mabao 2-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo inaifanya Yanga kurejea tena kileleni mwa msimamo wa ligi kwa uwiano mzuri wa mabao baada ya kufikisha pointi 65 sawa na Simba iliyo nafasi ya pili. Na kwa ushindi huo Yanga sasa imejisafishia njia ya ubingwa, kwani ikishinda mechi yake ijayo dhidi ya Toto Africa Mei 16 itaipa Simba kazi ya kushinda mabao mengi dhidi ya Mwadui FC. Sasa ni dhahiri kwamba njia imezidi kuwa nyeupe kwa Yanga kutetea ubingwa kutokana na wepesi wa mechi ijayo dhidi ya Toto Africa, ambapo mara nyingi huifunga, na huku Toto Africa ikiwa haipo kwenye nafasi nzuri ya kuifunga Yanga na itakuwa imejichimbia kaburi kwenye ukanda wa kushuka daraja. Na kwa kuhitimisha, mabingwa au watetezi wanatambia wingi wa mabao yao ya kufunga. Mpaka jana umepachika mabao 56 ukilinganisha na Simba wenye mabao 50, na kwa matokeo hayo ya kila upande kushinda huenda bingwa akaamuliwa kwa uwiano wa mabao. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sports. Usisahau kulike na kushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kutakia wakati mwema.